CS ama waziri mkuu wa Wizara ya Afya ambaye ni Aden Duale, matamshi ambaye ananukuu, ambaye alisema kwamba aliongea amekasirika sana, na akasema kwamba Uhuru, Matiang'i, wale kina Gachagua wote watasafisha wote, na akasema kwamba kama kuna watu ambao wanafaa kukompensatiwa ama wanafaa kupewa ile pesa ambayo ni ya kutuliza labda mambo ambayo ilifanyika kuwa watu wao, Matiang'i, Uhuru waliweza kuwa watu na wakarusha kule mto Tana. Akasema kwamba hao watu wote sasa hivi kwanza waangaliwe. Nyinyi mwasemaje kama wananchi? Manake wapo kwa serikali, wako na uwezo wa kushika wale watu.
Unajua mimi nashindwa, hii serikali imechanganyikiwa kabisa. Ukiangalia Aden Duale mwenye anaongea alikuwa kwa hiyo serikali ya Uhuru. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ukiangalia huyo Aden Duale mmoja tu mwenye anaongea, wale wasichana wetu walipatikananga kwa haraka kama hawana matiti, hawana sehemu nyeti. Si huyu Aden Duale alikuwa CS wa nini? Wa defense ama hajakuwa kwa hii serikali ya Ruto? Sasa unajua hawa watu wanakimbia, yani wanajaribu kublackmail wa Kenya wasahau zile vitu wamefanya wakiwa kwa government. Na ukumbuke hii government ya Ruto na huyo Kindiki na huyo plus Gachagua akiwa ndani before atoke na plus huyo Msomalia huyo Duale, wasichana wetu wamepatikana hapa Kware. Hata ninaamini mimi kama Nuru Okanga kwa utafiti yangu, mili hazikutolewa hapo zote, kuna mili zilibaki hapo. Iwezi kuwa unakimbia na vitu za watu kama wako na evidence. Sahii wako kwa serikali, wanajua ya kwamba Matiang'i na Uhuru waliua, wako na evidence kabisa, wako kwa serikali. Ni jukumu gani wamechukua kuchukulia hawa watu hatua? Waende ICC waandikishe statement, waseme sisi tumekuwa kwa hii serikali na tumechunguza, tumepata evidence ya kutosha ya kwamba Uhuru Kenyatta na Matiang'i wameua watu wakatupa River Yala. Na hiyo ndio inafaa vitu zifanyike, kwa sababu ninamnukuu Matiang'i. Mimi naweza tetea Matiang'i mia kwa mia, hata kama watu, unajua hawa watu wanakujanga tu na porojo, hasa watu kutoka hapa Nyanza ndio wako wamebeba hii porojo, ati oh, Matiang'i alifanya maandamano, oh, wakati wa maandamano ya Raila. Ni nani hii serikali ya Ruto, maandamano ya Raila ni nani alikuwa waziri wa usalama? Si ni Kindiki mwenye deputy president wakati wake. Gari ya Raila ilipigwa marasasi ngapi? 18. Hii alikuwa anataka Raila ama alikuwa anataka nani? Ukiulizwa hii gari ipigwe risasi 18, hii gari ipigwe risasi 18, unataka mtu mwenye ako ndani atoke life ama marehemu? Si hii serikali ndio imepiga gari ya Raila marasasi 18? Hii serikali moja hii ndio watu wameandamana pale Kondele. Si serikali watu wakatumwa huko wakaua vijana wakalalisha pale Kondele. Hii serikali moja ndio iliambia Raila Odinga after maandamano ameenda mochari, ametoa watu marehemu mochari, amelalisha kwa barabara. Unajua kuna vitu zingine watu wanaongea, sisi tunanyamaza, wanaona hatujui. Tunajua hii serikali imefanya nini tangu ingie kwa hatamu ya uongozi, ni nini imefanya na ni nini ijafanya. Vijana wetu wengi wamezikwa majenzi. Unakumbuka wakati waliingia kwa bunge pale Githurai 45, ni nini ilifanyika? Vijana wengi waliuliwa. Msituambie mambo ya Matiang'i na Kindiki wakati amekuwa waziri wa usalama interior. Gari ya Raila Odinga imepigwa marasasi 18. Hii serikali ya Ruto alisema hata kubali wanasiasa waingie kotini na hata kubali maaskari kusumbua wanasiasa. Mimi Nuru Okanga niko na kesi kotini. Kwani mimi ni pastor? Naenda kotini. Na mimi nataka niambie hii government. Unajua hii government iko na mchezo. Mimi niko na uchungu ndani yangu. Kwa sababu wewe unajua mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kwa mambo ya baba hapa Jacaranda. Maandamano ikitokea naenda, nashikwa nawekwa ndani. Kuna wakati nilishikwa saa 8 wakinizuia, walinishika on Saturday, Friday yani. Wakinizuia on Tuesday venye baba alikuwa ametangaza maandamano tusiende, tukaachiliwa Wednesday. Leo hii wale mandugu zangu wale ambao tulikuwa nao kwa hii nje ya upinzani, Gaucho, Omosh wana hawa walikuwa na kesi, mimi nilikuwa na kesi. Kesi yangu imekataliwa kutolewa kotini kwa sababu mimi si support Ruto.
Hakuna katiba ambayo inasema lazima ukuwe kwa serikali. Na baba Raila Odinga mwenyewe alisema wakati wameungana na Ruto, kesi za watu wake zitolewe zote. Kwa nini wametoa ya Omosh, wametoa ya Gaucho? Mimi imekataliwa kutolewa, ama mimi ni Mluya? Mimi nataka niambie Ruto, mimi niko mtu wa one term. Na hizi vitu mnafanya mambo ya Matiang'i, Matiang'i na mnukuu akiwa Citizen aliongea mzuri sana, hata kama sijui Kizungu nilisikia, siwezi ongea but Matiang'i alisema walitoka kwa government kama faili ziko open, uchunguzi inaendelea.
Ulisikia.
Wakati Ruto aliingia wakafunga hizo faili. Kwa nini walifunga? Si wangeendeleza uchunguzi wajue basi, kama Matiang'i angekuwa na makosa washike waweke ndani. Akaongelea mambo ya Jacob Juma, ama sisi hatujui mambo ya Jacob Juma venye ilienda. Akaongelea yule askari alikuwa wa Ruto, ama sisi hatujui. Akaongelelea wale mawitness walikuwa ICC, sisi hatujui. Tuache kupimwa akili. Mimi kama Nuru Okanga nikisikia watu wakiongea venye wanaongea hivi, wanajaribu kupima Wakenya wasahau hii government kwa sababu 2027 imefika, wakujwe na porojo ati kwa sababu Matiang'i ground itakuwa imempenda. Sasa waanze kuuzia watu porojo, hey, huyu mtu aliua, huyu mtu alifanya nini? Mbona wasemi Matiang'i wakati alikuwa education aliperform? Mbona wasemi? Si waseme pia wakati Matiang'i ni sawa, Matiang'i aliua, wakati alikuwa kwa education kila kitu ilinyoroka. Wakati alikuwa CS maaskari wakanyorosha, corruption haikuwa venye iko saa hii. Tuache kublackmail wa Kenya. Na mimi nataka niambie wa Kenya loud and clear. Mimi kama Nuru Okanga, mnaweza niona leo mimi naongeanga upumbavu, lakini kuna siku moja mtakuja kunikumbuka, kwa sababu ukiona mimi nimeongea, naongeanga nikijua ni nini nafaa niongee na ni nini haifai niongee. Hawa watu hawa kina nani wanaongea, wakina Duale au huyu anaongea Duale, Duale. Duale amekuwa kwa hiyo government ya Ruto, ya Uhuru Kenyatta, na Ruto pia alikuwa ndani. Ruto mmoja, kesi ilikuwa kotini ya corruption ya Gachagua 200 million ya Madhira. Wakati walichukua Biblia, siende alikuwa wa kwanza kutoa hiyo kesi kotini. Hiyo ni kupenda corruption ama ni kupunguza corruption? Ni kutoa corruption ama kuongeza corruption? So Ruto haezi ongea na hiyo timu yake. Wacha niseme timu ya two term yote imechanganyikiwa, kwa sababu zile vitu wanafanya na zile vitu wanaongea ni vitu mbili tofauti. Na saa hii Raila Odinga amelea Ruto. Ruto amechukua, yani Raila Odinga ameweka mkono, Ruto akakalia. Baba akitoa mkono tat, Ruto anaanguka chini. Sikudanganyi. Hii kiburi yenye Ruto alikuwa na, the first president Kenya mzima tangu nchi ipate uhuru, Ruto ndiye ameshuffle cabinet mara tatu. Kama yeye ni mwanaume sangeachi hiyo cabinet yenye ilikuwa hapo iendelee. Kama yeye ni nduma anajipiganga kifua anasema yeye anajua. Sangeacha wale ma-CS walikuwa waendelee tu. Three times. Three. Na hawa vijana, Ruto ameshajua uongozi, vijana ndio wanaamua. Na hapo ndio tuko. Hata anunue vijana namna gani, pesa watu watakula, kura ikifika ataona kivumbi. Sisi hatuwezi ruhusu Ruto arudi kwa power. Huyu jamaa akirudi kwa power, kama ni term ya kwanza na ndiye amefinya kila kitu. Sisi wanaume tunasemanga, mwanaume ukitaka mwanaume aseme siri zote, finya makende yake. Ni uchungu, ataropoka.
Tumesikia baadhi ya wale ambao ni wa side ya serikali Kamket kina Belgud, wale wa kule Belgud tumemsikia pia Duale na Duale pia
Wanatoka wapi? Wanatoka wapi? Si hao watu ni Eldoret. Wanatetea mtu wao.
na pia na Nuru, tumewasikia wale ambao wako katika serikali wakisema kwamba kura tushatosha, na pia Duale akiwa kule Balambala kule maeneo ya Garissa County amesema kwamba wale Matiang'i wale Kalonzo tutaosha asubuhi na mapema, kura zetu zishatosha. Labda mwasema vipi? Manake pia nyinyi mwasema mko na kura pia zimetosha.
Unajua mimi napigianga hata kama sijasoma, kuna hesabu ingine napigianga wa Kenya simbo. Na kuna kitu nilisomanga kwa hesabu inaitwa cost sharing. Hata wewe unajua. Hiyo cost sharing ni kuhakikisha kila mtoto amepata, yani uko na slice moja ya mkate, Na uko na watoto wawili ama watatu, inafaa ufanye cost sharing, kila mtu afanye nini?
Apate pati yake.
Aridhike.
Naam.
Mwingine asema ati huyu amepata kubwa. So hesabu yangu no, ni simple, inakuanga simple, na hapo ndio tutaosha nayo Ruto. Wale watu walifanya Ruto kuwa president, tuache kudanganyana. Ni venye watu hawataki kuongea ukweli, ni watu wa Mount Kenya. Kura ilitoka huko block, bila kura ya Mount Kenya, hiyo kura yenye ilitoka huko ikapigia Ruto, wangepigia Raila. Raila leo huyo angekuwa nani?
Angekuwa rais.
Angekuwa rais. So kura yenye ilifanya Ruto akawa president, tuanze na Mount Kenya, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Ni venye watu hawataki kusikia kwa sababu watu hawajajipanga. Mount Kenya watu wamejipanga. Mount Kenya wanajua maana ya uongozi. Sisi hizi kabila zingine, sisi kama Waluhya tuko wengi, lakini hatupigangi block. Nyanza pia wako hawapigangi kura, wanasema tunaenda kungoja kura ya baba na hawapigi, hawaamuke asubuhi. Mount Kenya wanakuanga kwa uongozi kwa sababu tangu Moi aanze kucheza na akili yao na wakagundua Moi ni mkora, wakakuja na strategy ya kusimamisha mtu mmoja, wamekuwa wakiwin hii election, na ndio unaona mahali Mount Kenya inaegemea anakuwa president, bora walete block. So Mount Kenya imeleta block 3.5 ama tuseme raundi hii kura zinaweza toka huko, hata kuna wale hawakupiga kura zinaweza toka Mount Kenya 4.2 million ziingie kwa kikapu ya Matiang'i ama ya Kalonzo. Ukambani zikuje block. Unanisikia mzuri?
No.
Western tumeweka kijana yetu Natembeya, yeye ndiye anacheza mid huko na mimi nacheza number 5, ikuje 95% block. Hiyo ni block. Mombasa tumeacha sasa Mombasa tusanye, tutapata. Garissa tupate, Mandera tupate, Isiolo tupate.
Tukiwa hapo Nuru, kumbuka pia kinara upinzani Raila Amolo Odinga wa kule maeneo ya nini, wa chama cha ODM. Usisahau bado yuko pale pia, iwapo atasema Ruto tosha, pia atakimbia kule na kule kusakanya sakanya.
Unajua baba pia yeye anajua na mimi kwa maoni yangu sioni kama Raila atasema Ruto tosha. Sifikiri na siwezi ndo ota ndoto kama hiyo. Hata yeye mwenyewe anajua akisema Ruto tosha ako matatani, kwa sababu Wakenya wamechoka na Raila ameona hii serikali, ndio Raila aende kuunga Ruto mkono, hakutaka mambo ya kuu. Kuu ni mbaya. Sasa akasema ndio kuu ifanyike na mimi niko na naweza okoa jahazi, wacha niokoe So ndio nimekupigia hiyo hesabu, Ukambani kuje block, Mount Kenya block, Western block, Kisii.
Jahazi.
Najua Kisii iko Nyanza, so unajua hivyo.
Naam.
Wakisii wamejitoa. Nasikianga watu wengine wakisema ati Wakisii wako na kura 800. Hiyo kura 800 ni ya maana sana, ikuje block kwa Matiang'i. Wewe unafikiria Ruto atatoa wapi kura ya kuapishwa president?
Wamesema sao zimetosha.
Imetosha, wamepiga kura, wameshajua. Si wafanye utafiti saa hii? Wafanye utafiti tuone kama itakuwa imejaa. Hawa watu hawana kura, ni wanajipiga tu kifua kujipiga, tuone wanatutishia. But mimi najua hawana kura. Hiyo ndio mimi nakwambia hawana. Hawana.
Leo hii tumeona kamati ya ODM na Kenya Kwanza ambayo imeongozwa na Raila Amolo Odinga na pia William Ruto ambaye ni rais wetu sasa hivi, na kuna kitu kimoja ambaye kimeleta tumbo joto pale mitandaoni akisema kwamba wale wabunge ambao labda wamepatikana na masuala ya corruption wataweza kuchukuliwa sheria. Nadhani ya kwamba hicho ni kitu ambacho kitafanyika, maanake Wakenya nimeona wengi wakisema kwamba tumezoea ile ama ile corruption huanzia pale juu, kwa hiyo mkianza hapa chini itakuwa imemaliza kitu. Nyinyi wananchi mwasemaje?
Unajua mimi kama Nuru Okanga, the corruption number one hii Kenya ni Ruto, yeye ndio captain.
Vipi?
Unakumbuka mambo ya Kimwarer na Arror wakati wa Uhuru? Unaikumbuka mzuri sana. Alitokea akasema yeye alichukua 700 billion. Hiyo ni pesa ya kukunywa chai breakfast. Sasa alisema hivyo. Hiyo ni corruption ama sio corruption? Ameingia kwa government. Amepata Riggy G ako na kesi kotini, aliiba pesa. Alitoa hiyo kesi ama hakutoa?
Ilitolewa.
Hiyo ni corruption ama si corruption? Wakati wa kuimpeach Riggy G, wabunge walitokea wakasema walikuwa wanapewa 2 million Sio yeye mwenyewe ndiye ameonyesha wabunge njia ya kutafuta pesa. Lazima ukuwe corrupt ndio upate pesa. Ameanza, unakumbuka Raila akisema ya kwamba wabunge wananunuliwa, wamewekwa mnada. So Ruto hafai kuongelea mambo ya corruption. Yeye kwanza ajishike, kwanza ajichunguze ni nini anafanya na ni nini anaongea. Wale watu corruption wote ndio wana support Ruto. Angalia gavana wangu Kakamega Barasa, ako na scandal ya 300 million Ketraco. Yeye ndiye anaimba Ruto kule nyumbani, na yeye ndiye rafiki yake mbaya sana. Angalia huyu mtu kama huyu former governor wa Migori Okoth Obado, ni nini alifanyia mama akiwa na mimba? Yeye ndiye anaimba Ruto sana. Tuangalie nani huyu mama wa Mount Kenya, huyu anaitwa mwenye alikuwa amesimamia hawa vijana wanajiitanga aje, NYS, Anne Waiguru.
NYS.
Sasa alibeba pesa na gunia, yeye ndiye anaimba Ruto. Sasa wewe unataka kumaliza aje corruption na wale watu wamekuzingira wote ni macorruption, utamaliza aje? Haiwezekani, kwa sababu ukitaka kumaliza hao watakwambia sisi tuko hapa tunakulanga. How? Ruto hawezi maliza corruption. Ruto angetaka kumaliza corruption, yeye kama president asimame aseme nimevunja hii bunge kwa sababu ya corruption, watu waende election. Tutajua wao wabunge wakuje tuwapeleke nyumbani, ama aseme mbunge fulani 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 ni corruption, huyo mbunge akabiliane na watu wake wa usha. Lakini kusimama kusema ati baadhi yenu hapa mnajua, leo nimesikia akisema ati baadhi yenu mnajua hapa kuna wale wanapokea 10 million sijui ni hiyo, haitusaidii. Yeye anemwa majina yule, wale wabunge ambao hawako hayuko corruption kwa hiyo bunge ni the only Babu Owino na PK Salasya na Ndindi Nyoro wa Mchomba. Hawa kina Kimani Ichung'wah, hawa timu ingine hii ni corrupt wote.
Labda
Wote. Wote.
Labda una uhakika kweli? Maanake pia wale ambao umehesabu ni baadhi ya wale wako side yenu nyinyi kama watu wa kusema one term.
Nimesema hivyo kwa sababu Babu Owino ndio baadhi walipewa pesa kuimpeach Gachagua akakataa.
No.
PK Salasya alienda kwa bunge akataka kulambishwa akapiga no. Wamuchomba alikataa. Yaani walisimama na Wakenya kwa sababu deputy president amechaguliwa pamoja na Ruto. Hiyo senate watu wako corrupt, bora utembeze. Saa hii wabunge ananunuliwa na hata 50 bob. Ruto ameshajua akili yao, si ndio yeye anawaanika. Sasa Ruto ile kitu anajaribu kufanya, anafungua vita kati ya mwananchi na mbunge, kwa sababu mimi nitajua mbunge wangu ni corrupt na ako kwa bunge na hawezi nisaidia. Opponent mwenye anaingia kwa ground, opponent wa huyo mbunge akikuja na hiyo kusema ya kwamba hii government ambayo imekuwa, rais ambaye amekuwa pale Ruto hii term ya kwanza, si mmesikia akisema wabunge ni corruption, mnataka turudishe corruption? Amefungua vita kati ya raia na mbunge. Hiyo ndio kitu Ruto anajaribu kufanya saa hii. Ameaibika, amepata aibu kwa zile vitu anafanya. Yule rafiki yake wa US, yule anaitwa mwenye alitoka anaitwa nani?
Joe Biden.
Joe Biden. Joe Biden ndiye alikuwa rafiki ya Ruto. Trump hataki ujinga. Trump hataki vitu kuoana kwa kuoana, wa mwanaume kwa mwanaume, hiyo ujinga hataki. Trump ndiye alikuwa na nani, Joe Biden ndiye alikuwa na hiyo ujinga wakasaini hapa mkataba. Hiyo upumbavu hiyo mkataba imefutuliwa mbali. Huyu mwenye ameingia kwa power ni mtu ako na akili. Ako na akili na ndio unaona Ruto ameingiza baridi. Trump, Joe Biden mwenye alitoka huyo ndiye aliweka Ruto kwa power na hayuko. Wewe nafikiria Gachagua kwenda Amerika ni bure tu, na walikuwa na mwenye ako kisiri kisiri without camera. Hata pia sisi tunapanga deep state yetu huko juu.
Kwa hiyo wasema kwamba nyinyi mmejipanga na mko sure, mko 100% mia kwa mia.
Ah, hii ni jackpot.
Naam.
Si uliona kama jana Man U na Arsenal, ungechukua pesa upee Man U na unajua tu anaenda kulimwa. Kwani wewe ni fala?
Wewe ni fahali unabetia Man U.
Lakini mambo huenda vinginevyo tu.
Nimekuuliza, hakuna mambo kwenda vinginevyo. Nimekuuliza uchukue pesa yako ubetie Man U. Wewe uko na akili mzuri? Sio ni kumbavu tu utakuliwa pesa.
Mambo udunda.
Chukua pesa, pe Arsenal kichwa 20,000, tulia ngoja pesa 90 plus. Chukua pesa. Acha kubambaika. Jackpot imeivana na wewe unabambaika timu moja kutoka kwa pesa. Hatunapea Man U kichwa. Wewe utaungua. Utaungua, sikudanganyi.
Unasema nyinyi mko mia kwa mia, mko
Hii tumeenda nayo. Wenye ground iko, hii tumechukua.
Lakini pia Nuru, tunakumbuka wakati wa Raila Amolo Odinga na pia William
Raila alioshwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hakutaka Raila akuwe president. Uhuru Kenyatta hakutaka.
Lakini alimpigia kampeni
Na unajua wanaiba kura na Raila asimami, wataiba ya nani?
Baba hajaamua bado.
Ah, baba mimi najua baba pengine nasema tu kwa maono yangu na akisimama ni katiba pia inamruhusu, but kwa maono yangu baba pengine hatasimama, anaweza unga mtu mkono kwa hii timu yetu.
Kwa hiyo kwa akili yako inakuonyesha huenda baba akatoka
Ata divert hiyo kona mbio baba. Kama hujui baba siasa yake ndio unaweza mfuata kama mtu mjinga. Lakini mimi ni kijana mdogo, nimekaa chini nikaangalia siasa ya Raila Odinga tangu aanze siasa. The only baba peke yake ndiye ali resign akiwa MP na akaunda chama yake na akaenda tena akachaguliwa. Hawa bunge wengine ni kupiga kelele na hawezi resign. Anaogopa. Mwanaume ni kujituma venye Raila alijituma. Una resign, serikali inatuma opponent kwa kiwanja, wewe pia unatengeneza chama, unaosha serikali, tena unarudi kwa bunge. Hiyo ndio mwanaume. So mimi najua Raila Odinga hapo mbele ataambia Ruto futi 100 watu wangu wamekataa. Futi 100.
Nuru, labda matamshi yako ama maoni yako ya mwisho pia na kwa wale ambao wanakutazama kule nyumbani ambao wako pia maeneo mengine tofauti tofauti, labda maneno yako ya mwisho.
Mimi nataka niambie watu wangu wale ambao wananiangalia, hasa watu wangu wa Kholera Ward, mimi ni kijana yenu. Naomba kura kwa unyenyekevu. Niko tayari kuwafanyia kazi. Mimi mkinichagua nitafanya kazi kulingana na akili yangu ya kuzaliwa, si masomo. Hii sasa na akili ya kuzaliwa. Nita make sure basari imetembea sawa sawa, hospitali ziko na madawa, education nimeangalia, barabara nimeangalia, na kila kitu ambayo iko na shida Kholera Ward nitaangalia. Namba 2, watu wangu wale ambao ni wa Kenya hapa lakini wanakaa majuu, na waomba support yenu. Babu, mimi ni mtu wa one term na hapo stoki. Huwa nafurahia kwa sababu hao watu wangu wananipenda. Zingine huwa nimekaa sina kitu, unasikia mpesa inalia. Mtu amekutumia thao 2 kutoka Marekani, amekutumia thao 5, thao 10. Anakuambia kwamba Okanga, ile kazi unafanya tunakuaminia na wewe ni mtu yetu. Na wamenihakikishia ya kwamba kampeni ambayo inakuja watatembea na mimi. Kama ni pesa watachanga. So mimi naomba watu wangu wale ambao madiaspora msimame na mimi. Ukiona nimeitisha kitu yoyote mnisupport, kwa sababu hapa Nairobi ninakaa sina kazi, lakini nakula, watoto wanasoma, nalipa rent kwa sababu ya hao watu madiaspora wananitumianga pesa. So watu wangu, kama uko na namba yangu na uko na kitu kwa M-Pesa, ukuwe hapa Kenya ama nje, we tuma tu, usiangalie. Mimi hawa wanasiasa wale unasikia nataja Matiang'i, nataja nani, Kalonzo, hawanitumiangi pesa. Unajua kuna watu wengine wanasemanga, oh, Kalonzo amekutumia pesa uongee kwa hii bunge, sijui Matiang'i amekutumia pesa. Mimi hata mwenyewe sijaionana kumite Matiang'i hivi ngo. Mimi tu wakati niliona Matiang'i one on one hivi, hata sikumsalimia, ni pale wakiwa Bungoma na Raila anatembea ndio nilimuona one on one. Mimi sijai keti na Matiang'i, but naomba pia siku moja Matiang'i venye ako niende nizungumuze na yeye. Mimi ni kijana mdogo, niende nizungumuze na yeye. Hiyo pesa wanasemanga Matiang'i, ninaomba 100,000 kwako Matiang'i, kwa sababu Desemba niko na tournament nyumbani ya mpira.
No.
So tumeanza kujipanga mapema, niko na team 40 kwa ward. So Matiang'i, please, hii ujumbe imfikie, uweke. Matiang'i, naomba kwako 150,000 niende niweke tournament kwa 0729362499. Na kama hii video haitakufikia, kama wewe ni mfuasi wa Matiang'i, ha?
Kama wewe ni mfuasi wa Matiang'i na pia mimi na support Matiang'i, Kalonzo, tafadhali nyinyi vinara, naomba 150,000, si ndio?
No.
Kwa 0729362499 tafadhali Matiang'i, hii video ikufikie. Hawa ni mabwenyenye, watusaidie watu kama sisi. Nikienda huko nyumbani niweke tournament, kijana ashinde mpira apate kitu kidogo, atasema Okanga alinipatia unga. So hiyo ndio mambo yangu ya mwisho naweza ambia Wakenya, na mkae ngangari na msiusiwe uoga. Nilisikia watu wengine wakisema kwamba tukisema one term tunashikwa, ati hao ndio wako na right ya kusema two term na wasishikwe. Mimi nasema one term, one term, niko kwa one term na mimi siwezi uziwa uoga, and I rest my case.
Asante sana Nuru Okanga kuzidi kutupa nafasi moja kwa moja tuzidi kuzungumza na mpenzi mtazamaji. Imekuwa ni mahojiano murwa zaidi hapa Kenya Digital News na mimi Mercy Kamene ambao ni Siasa Kenya. Tutazidi kutembea kule na kule, tusikize pia wananchi wa maeneo tofauti tofauti wanasema vipi kuhusiana na serikali iliyoko katika mamlaka na pia wale wengine wa upande wa upinzani. Mimi ni Mercy, tuonane wakati mwingine.